Live.
Yes, tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji wa television Tumaini, karibu sana katika Sauti Live. Kama inavyompendeza Mungu, Jumapili show ni moja tu, tunamwimbia Mungu katika roho na kweli. Na leo nimevuka kidogo kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam mpaka jimbo Katoliki la Bukoba. Haya, kwa ndugu zetu wa haya hapa, ndizi nyingi sana, senene, au sio? Mambo ni mazuri kabisa, lakini leo nipo ndani ya parokia ya Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi Maruku. Hapa nakutana na kwaya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Leo tunakwenda kusali nao mara mbili. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Nisikie shangwe za wana Maruku. Na mtazamaji, kuimba ni raha, tena nakwambia raha sana. Usiondoke pembeni ya runinga yako, tuendelee kupata tafakari ya nyimbo mbalimbali kutoka katika kwaya hii ya Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu Maruku. Langu jina ni Mary binti ya Yuda, tuwe sote mpaka tamati. Karibuni.
Kama sitayafanya leo mapenzi ya Mungu, nisipojiandaa leo kumwona Mungu, nimechelewa kwa kesho, sina nafasi. Muda wa kujipatanisha na Mungu wangu ni leo, muda wa kusamehe wadeni wangu mimi ni leo. Nimebakiwa na nafasi moja tu, ili kesho nikamwone Mungu wangu. Mlango wa neema kufungwa kwake ni leo. Nimebakiwa na nafasi moja tu, ili kesho nikamwone Mungu wangu. Mlango wa neema kufungwa kwake ni leo. Nimalize nisonge mbele kwenda kwa Mungu wangu, maana mlango wa neema kufungwa kwake ni leo. Kama sitayafanya leo mapenzi ya Mungu, nisipojiandaa leo kumwona Mungu, nimechelewa kesho, sina nafasi. Muda wa kujipatanisha na Mungu wangu ni leo, muda wa kusamehe wadeni wangu mimi ni leo. Nimebakiwa na nafasi moja tu, ili kesho nikamwone Mungu wangu. Mlango wa neema kufungwa kwake ni leo. Nimebakiwa na nafasi moja tu, ili kesho nikamwone Mungu wangu. Mlango wa neema kufungwa kwake ni leo. Kila nilipokosa niende nikatubu, nilisafishe njia yangu kwenda kwa Mungu wangu, maana mlango wa neema kufungwa Na Mungu, amri ile ya upendo, amri kuu ya upendo yatupasa tupendane. Tulioagizwa na Mungu, amri ile ya upendo, amri kuu ya upendo yatupasa tupendane. Mengi yetu sisi na majaribu, lakini kwa upendo wake Mungu kwetu sisi tumeyavuka.
Yule jirani nyumbani kwako, mbona wamununia tena wamuombea mabaya?
Tuliyoagizwa na Mungu, amri ile ya upendo, amri kuu ya upendo yatupasa tupendane. Tuliyoagizwa na Mungu, amri ile ya upendo, amri kuu ya upendo yatupasa tupendane.
Katika familia, katika jumuiya na katika nyumba za ibada, upendo utawale na tena
Katika kazi zetu ye mafanikio, tusisahau kurudisha shukrani kwake Mungu
rudisha
Amri kutoka kwa Mungu. Upendo, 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 upendo wetu. Upendo ni amri kutoka kwa Mungu. Yapo mengi tuyatendayo, hasa ambayo si mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu.
Maovu tunayoyatenda sasa yamekuwa kawaida.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu.
Kwani
Mwenyezi Mungu wa huruma ni mwema kwa viumbe vyake. Huruma yake Mungu wetu ni kubwa kwa viumbe vyake. Huruma yake Mungu wetu ni kubwa, haina kipimo. Anatutaka twende kwake, kwa kuwa bado atupenda Mungu wetu. Huruma yake Mungu wetu ni kubwa, haina kipimo. Anatutaka twende kwake, kwa kuwa bado atupenda Mungu wetu. Kila siku tuhangaika ni kwa sababu tumeasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu.
Mwenyezi Mungu wa huruma, huruma yake ya milele.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu.
Kwani
Mwenyezi Mungu wa huruma ni mwema kwa viumbe vyake. Huruma yake Mungu wetu ni kubwa kwa viumbe vyake. Huruma yake Mungu wetu ni kubwa, haina kipimo. Anatutaka twende kwake, kwa kuwa bado atupenda Mungu wetu. Huruma yake Mungu wetu ni kubwa, haina kipimo. Anatutaka twende kwake, kwa kuwa bado atupenda Mungu wetu. Tusidhani tumechelewa, Mwenyezi atuita kwake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu.
Unani sasa ndugu yangu, fanya matengenezo yako.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu.
Kwani
Mwenyezi Mungu wa huruma ni mwema kwa viumbe vyake. Huruma yake Mungu wetu ni kubwa kwa viumbe vyake. Huruma yake Mungu wetu ni kubwa, haina kipimo. Anatutaka twende kwake, kwa kuwa bado atupenda Mungu wetu. Huruma yake Mungu wetu ni kubwa, haina kipimo. Anatutaka twende kwake, kwa kuwa bado atupenda Mungu wetu.
Pigeni tena makofi na vigelegele. Hongereni.
Sana kwanza mlipendeza, nilisahau kuambia jamani. Inahitaji huu mshono wenu ndio solo au? Ndio solo hii? Na vile vizibao vya nyuma. Mikono juu tuwaone jamani. Mama hongera sana. Na mtazamaji unatazama Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi moja kwa moja tunatoka Jimbo Katoliki la Bukoba katika parokia ya Maruku, si ndio eh? Hebu tabasamuni na nyie. Ehe. Hizi ndio tabasamu za Maruku jamani, kwaya ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Si mmewaona jamani eh? Wako vizuri eh? Tunaendelea kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Nisikie shangwe tena za wana Maruku. Mtiribu na kuomba jamani. Makofi kwake Mtiribu jamani. Mtiribu tunaye hatuna? Tunaye hatuna? Haya jamani, hii ni fimbo mtazamaji, lakini katika swala zima la muziki mtakatifu ina kazi yake na ina jina lake. Tafadhali kwa faida ya mtazamaji tukufahamu jina lako kwanza.
Naitwa Mwalimu Deogratias Kalisto Petro.
Nisogele kidogo mwalimu, siogope. Sogea kwa hapa hapa hivi.
Asante.
Ehe.
Deogratias Kalisto Petro.
Mwalimu wa kwaya Mtakatifu Cecilia wa Mtoto Yesu Maruku.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Fimbo yetu inaitwaje hii?
Naitwa Botani.
Ehe. Botani jamani. Inaitwa botani. Kuna watiribu wengine hawatumii kabisa hii. Kuna tatizo ukiimbisha bila kutumia fimbo
Pengine ni kujisahau,
ni kujisahau.
lakini ni kifaa muhimu sana katika shughuli ya utiribu. Ndiyo.
Kuna mwalimu mmoja aliwahi kuniambia kwamba ukimwona mtiribu anaimbisha bila kutumia fimbo ni kosa kubwa sana. Ni kweli?
Kabisa.
Wewe umewahi kuimbisha bila kutumia fimbo?
Ikitokea ni kwa nadra sana.
Lakini umewahi kufanya kosa?
Basi ikitokea najua nimefanya kosa.
Haya jamani, mtiribu ule wimbo wa kwanza kabisa ule, unaweza ukanikumbusha jina lake?
Wimbo wa kwanza ni
Wa kwanza kabisa kati mmeimba hapa.
tumeimba Amri ya Upendo, sio? Nini? Leo, wimbo unaitwa Leo.
Unaitwa Leo.
Ndio.
Mtunzi ni nani?
Mtunzi anaitwa Shimanyi.
Shaoke Shimanyi. Hongereni sana, mmewimba vizuri, mmeimba kwa hisia zote. Basi na ubaki mioyoni mwetu wapendwa, si ndio? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Haya mtiribu, mimi nikushukuru sana, nilikuwa nataka kufahamu tu kuhusiana na hii fimbo, lakini si vibaya ukampa mwalimu ambaye anakutazama neno moja tu la wito wako kwa walimu wenzako wa kwaya.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hisani ya uzima. Na napenda pia kazi yangu hii na faida nayo kwa sababu inanifanya niweze kusali mara mbili.
Okay.
Pia inanifanya kuniunganisha na waimbaji ninaowafundisha.
Okay.
Yeah.
Siku moja ukaambiwa sasa, mwalimu kaa benchi tuwape nafasi wengine.
Kwanza kwa kifupi hapa siko mwalimu peke yangu, tupo wengi.
Okay.
Kwa hiyo tunashirikiana kadiri inavyowezekana.
Walimu wengi. Haya, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mwalimu tunaye hatuna? Mbona malizina mnatamba naye? Mwalimu tunaye hatuna? Tunaye? Habari ndio hiyo. Makofi mengi sana kwa mwalimu. Haya, asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, kama mwalimu alivyoniambia hapa katika kwaya hii kuna walimu wengi, tafadhali naomba walimu wengine tuwafahamu jamani, au sio? Maana sijui lini mimi nitarudi Maruku huku. Walimu mpo? Nawaomba jamani, makofi mengi kwa walimu. Ila mmenoga. Karibu. Jina lako mwalimu?
Asante. Kwa majina naitwa Eradus Rwegasira John, ni mwalimu mojawapo kati ya kwaya hii ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu.
Safi kabisa. Makofi kwake mwalimu.
Asante sana.
Karibu mwingine.
Kwa majina anaitwa Elpidius Ponshen, ni mojawapo kati ya walimu wa kwaya ya Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu Maruku.
Haya, makofi kwake mwalimu mwingine.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana.
Kwa majina naitwa Aidan Ponshen Kombela, ni miongoni mwa walimu wa kwaya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Karibuni sana.
Asante sana. Makofi kwako mwalimu.
Tumwimbie Bwana Kwa jina naitwa Andrew Peter Kasiga, ni moja ya walimu katika kwaya hii ya Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu Maruku.
katika roho na kweli.
Karibuni sana.
Asante sana. Kwaya imebarikiwa hii.
Kristo. Kwa majina naitwa Innocent Francis Masawe, ni mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu, pia ni mcheza kinanda.
Wow. Makofi kwake organisti huyu. Ila wapiga kinanda wana sifa moja, hawatoagi sadaka. Muda ukifika ule ndio anakanyagia pale. Yaani mpaka ishe, shughuli imeisha. Lakini jamani namtania tu, sadaka anayoifanya ni kubwa sana kuliko kuamka pale kutoa hela, si ndio eh? Basi makofi kwake.
Kabisa kabisa.
Karibu mwalimu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abel Sylvester Kabadi, ni mwalimu mzee katika hii kwaya.
We, mwalimu mzee kwenye kwaya tuzeeki, si ndio eh?
Kabisa kabisa.
Hakuna uzee kwenye kwaya.
Amina.
Haya, hongera sana. Mwalimu kiongozi ni nani?
Nashukuru sana.
Ndio huyu huyu. We, mpeni lao mwalimu, shangwe nyingi kwake. Anaitwa Mr. Kabadi. Niliweza kuwasiliana naye miaka miwili iliyopita, yani leo ndio nakutana naye.
Haki ya nani?
Safi sana. Hongereni kwa kazi nzuri.
Nashukuru.
Mmebarikiwa kwa yenu ina walimu wengi.
Amina.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Shwari lakini maana sehemu nyingine anasema kukiwa na walimu wengi hapo shughuli ipo.
Shwari kabisa.
Vipi hapa Maruku mwalimu?
Yaani tunapendana, tunapendana si kama unavyofikiria.
Kweli. Mimi sijafikiria kitu lakini.
Hebu angalie tu kwanza.
Mimi sijafikiria kitu. Mimi nimesema tu anasemaga.
Aha, wanasemaga. Lakini kwa Maruku ni upendo kwa kwenda mbele.
Mapendo daima, si ndio eh?
Daima daima mapendo.
Walimu oye!
Oye!
Walimu safi!
Safi kabisa.
Makofi mengi kwa walimu. Haya, mtazamaji wa Television Tumaini, raha hizi unazipata kupitia Tumaini TV pekee. Ni kila Jumapili mtazamaji, tunamwimbia Mungu katika roho na kweli, lakini pia tunapata kuzifahamu kwaya mbalimbali Katoliki na zisizo Katoliki. Utoke uende wapi? Nambari yetu inapita chini ya runinga yako. Kama unatamani siku moja na sisi tufike kwako, unaweza ukawasiliana na sisi basi namna gani tutaweza kukufikia, au sio jamani? Alafu unavyojiachia unavyoimba.
Ya, kwa sababu najiamini.
Haya, makofi mengi kwake jamani. Na mtazamaji, kuimba raha eh? Kuimba raha eh? Haya, tunamwimbia Mungu katika roho na kweli kutoka viwanja vya parokia ya Mtakatifu Maria Muzei Maruku, Jimbo Katoliki la Bukoba. Makofi tena kwa Maruku. Haya, maana naona hapa kama mmechoka choka hivi. Eti mmechoka? Tukapumzike kidogo. Ah, semeni kweli bwana. Eh? Eti sauti ya nne mnasemaje huko? We, yule kasema kweli. Haya mtazamaji, mapumziko haya tunakwenda kutazama moja kati ya kazi yao. Wana kazi nyingi sana na baadaye tutakuja kuifahamu vema kwaya hii ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Mara hii tunakwenda kutazama kazi yao, au sio? Endelea kufurahi na kusali mara mbili. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tunakwenda mapumziko, tutarejea.
Sauti Live.
Usishindane nayo yaliyo magumu, mwachie Bwana Yesu atakusaidia. Wala usijesema umechoka sana, yaliyo Yaliyokuelemea mkabidhi Yesu. Faraja ipo, Yesu yupo. Hizo ni changamoto, mwite Yesu yupo. Usikate tamaa, Yesu yupo, yeye ni daraja. Usiogope, hayo ni mapito. Usikate tamaa, Yesu yupo, yeye ni daraja. Usiogope, hayo ni mapito.
Usifadhaishwe na changamoto za maisha. Tazama, jifunze, jifunze kwa wengine, kutatua magumu kihalali.
Usishindane nayo yaliyo magumu, mwachie Bwana Yesu atakusaidia. Wala usijesema umechoka sana, yaliyokuelemea mkabidhi Yesu. Faraja ipo, Yesu yupo. Hizo ni changamoto, mwite Yesu yupo. Usikate tamaa, Yesu yupo, yeye ni daraja. Usiogope, hayo ni mapito. Usikate tamaa, Yesu yupo, yeye ni daraja. Usiogope, hayo ni mapito.
Jiamini, usikate tamaa, Yesu yupo mbele yako. Yeye ni dereva wa maisha yako. Mwite Yesu, usinyamaze. Yeye ni daraja lenye kutuvusha.
Usishindane nayo yaliyo magumu, mwachie Bwana Yesu atakusaidia. Wala usijesema umechoka sana, yaliyokuelemea mkabidhi Yesu. Faraja ipo, Yesu yupo. Hizo ni changamoto, mwite Yesu yupo. Usikate tamaa, Yesu yupo, yeye ni daraja. Usiogope, hayo ni mapito. Usikate tamaa, Yesu yupo, yeye ni daraja. Usiogope, hayo ni mapito.
Tena hamtupi mja wake, pengine kesho ni zamu yako, e ndugu yangu, Mungu yupo.
Endelea kuomba sana, endelea kuomba tu, bila kuogopa magumu yanayokukabili.
Usichoke,
Endelea kuomba sana, endelea kuomba tu, bila kuogopa magumu yanayokukabili. Endelea kuomba sana, endelea kuomba tu, bila kuogopa magumu yanayokukabili.
Mara zote tu,
Endelea kuomba sana, endelea kuomba tu, bila kuogopa magumu yanayokukabili.
Sauti Live. Sauti Live.
Na mtazamaji, tumerejea tena, unatazama Sauti Live na ni moja kwa moja kutoka Maruku, Jimbo Katoliki la Bukoba. Ni kwaya ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Tunaendelea kufurahi nao, kufanya nao shangwe, maana siku zote tunaambiwa kuimba ni kusali mara mbili, si ndio eh? Tunapoimba tunasali mara mbili, tunapoimba vizuri, lakini jamani, si ndio eh? Sio kuimba tu. Tumerejea mtazamaji, na mara hii basi tunakwenda kuifahamu vema kwaya hii, lakini kumbuka umetoka kutazama wimbo unaitwa Faraja kutoka kwa kwaya ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na ikiwa ni utunzi wake PPF. Kaka yangu anaitwa Fubusa, na kutafuta sana Fubusa, tutafutane basi, au sio? Haya, moja kwa moja tunakwenda kuifahamu kwaya hii ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Haya basi, namuomba yule ambaye naweza kuzungumza naye walau kwa uchache kuhusiana na kwaya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Maruku mpo? Maruku mpo? Makofi mengi kwenu. Niko na mwalimu kiongozi. Sasa vimo vinapishana, sijui inakuwaje direct. Tuendelee? Vitu viko shwari kabisa.
Naweza kukaa basi.
Yote ni kazi ya Mungu. Kae wapi bwana? Simama. Kazi ya Mungu, si ndio eh? Mrefu na mfupi wote ni wa Mungu.
Amina.
Tupigeni makofi basi. Mwalimu, kwa faida ya mtazamaji ambaye anaungana nasi kwa wakati huu, jina lako tena? Sogelea kusema kidogo.
Naitwa Abel Sylvester Kabadi.
Mwalimu kiongozi bila shaka.
Kabisa kabisa.
Haya, tunaomba tuifahamu walau kwa ufupi kwaya hii ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu imetoka wapi na kwenda wapi na iko wapi kwa sasa?
Asante sana. Kwa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu inayotoka Parokia Maruku, Jimbo Katoliki la Bukoba, ilianzishwa mwaka 1978.
Oh.
Kwa hiyo ni kwaya kongwe yenye uzoefu. Basi kwaya hii imekuwepo kwa nia moja tu, kumtumikia Mungu, kutumia vipaji vyao vya uimbaji, karama ya uimbaji kwa ujumla.
Okay.
Ndio.
Kutoka mwaka 1978 mpaka sasa ina wanakwaya wangapi na ilianza na wanakwaya wangapi?
Na nane. Kwaya hii kwa mujibu wa waanzilishi wa kwaya ilikuwa na wanakwaya 16 tu.
16 na sasa
Ya. Sasa hivi ina wanakwaya 47 ambao wako active kila siku, wapo, wamekubali kufa kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
47. We. Eti kweli? Ndio. Mbona mwaitikia polepole? Ndio kweli? Haya jamani, ni kwa Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu, niko Maruku hapa, Jimbo Katoliki la Bukoba. Tunaendelea kuinjilisha kupitia utume huu wa uimbaji mpaka sasa kutoka mwaka 1978.
Ndio.
Mmefanikiwa kufanya albamu ngapi na zinapatikana vipi?
Albamu zetu, albamu ya kwanza kabisa tuliifanya, lakini hatukubahatika kuiweka YouTube, japo ilipata picha zake.
Okay.
Basi tumekuja kufanya albamu ya pili sasa katika mtindo wa kuweka kwenye YouTube. Hatukufanya CD.
Kwa nini? Kwa nini hamkufanya CD?
CD ilionekana kwamba
Okay, wanasema CD imekuwa analog.
Yeah, kabisa.
Lakini kuna flash vipi? Hata flash hatupati.
Flash ni kwa oda, kwa sababu flash kuitembeza au kuiuza inakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu ni ya gari kuliko huyu mteja wa kawaida anashindwa kuinunua. Na ndio maana tunaona kwamba bora YouTube mtu anafungua kulingana na MB alizoweka.
Oh.
Kwa hiyo tunafanya biashara kwa njia hiyo.
Okay. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupata hata nyimbo zenu kwa flash, ni kwenye YouTube tu.
Kwa wewe ukituambia tunakufanyia oda yako, basi siku mbili tatu unapata flash yako vizuri sana. Ndio.
Okay, kwa hiyo ni kwa oda.
Kabisa kabisa.
Kwa nini wakati wenzenu huwa wanaweka flash nyingi alafu kama wanaenda nazo kanisani ama sehemu ambayo wanauza?
Inategemea. Maruku tupo, lakini tuko nje kidogo ya mji. Pesa yetu si nyingi kama Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, wapi. Iko ni ya kati. Kuna muda ambao labda kama
Lakini wanasema mwenye pesa nyingi asemi.
ndio, yawezekana kabisa.
Si tutajuaje?
Yawezekana kabisa.
Si tutajuaje?
Tunakubali katika hilo, lakini tunajua msimu kwamba huu msimu tunaweza kuuza, tunatengeneza flash, tunawauzia, zikiisha basi tunatulia, tunaangalia tena mpaka hali ya hewa itakapokuwa imeturuhusu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni albamu ngapi mpaka sasa kutoka mwaka ya 78?
Albamu ni mbili, lakini hiyo ya pili kwa njia ya YouTube.
Ni mbili tu. Iko YouTube tu.
Tunaweka YouTube, weka YouTube.
Okay.
Ukihitaji tunakutengenezea flash kama tulivyosema.
Tufahamu basi mipango ya kwaya ya baadaye. Kwaya ina mpango gani? Ama ina mradi wowote inayosaidia kujiendesha yenyewe kama kwaya?
Kwaya iko vizuri. Kwaya iko vizuri na tuna mpango kwa baadaye, ikiwezekana, ikimpendeza Mungu, kila mwanakwaya apate mshahara kwa kiasi kabisa, ndio malengo yetu.
We. Wanakwaya mpo? Tupo. Eti mtaacha kwaya au? Jibuni vizuri, mtaacha kwani? Wanasema binadamu ni mwili na roho, si ndio eh?
Amina.
Ili uimbe vizuri kwanza ushibe, si ndio eh?
Kabisa.
Unashiba, unapata nguvu, unakuja kuimba vizuri.
Sawa kabisa.
Jamani, kwaya ya Maruku, mimi nitabakia sauti ya kwanza. Si utanipokea mwalimu?
Yaani hakuna shida, na kiwanja nimeshakuandalia kabisa.
We. Mzee Yuda anasikia kule.
Haina shida.
Haya jamani, ni mambo mazuri sana kutoka kwa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu Maruku. Kumbe kuna mpango, sio posho, ni mshahara.
Mkubwa sana.
Unaelewa maana ya mshahara wewe?
Kabisa.
Unaanzaje kukosa mazoezi? Piga kelele kwa mwalimu. Haya jamani, ndio mipango. Si vibaya mkaiga kwaya nyingine ambayo mnatutazama. Ni mipango mema, si ndio eh?
Kabisa.
Kuiga sio dhambi, kuiga vitu vizuri. Haya, mikakati mingine ya kwaya mbali na kupata mshahara.
Ya.
Mimi naweza nikaa afisa wenu habari, si ndio eh?
Amina.
Safi kabisa.
Mkakati wa kwanza na lengo endelevu ni kwamba ni kumwimbia Mungu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Ni wajibu wetu. Huu hatuwezi kuuacha, tunataka uzidi mara mbili au mara tatu ya hapa tulipo. Lakini basi kutokana na hayo miradi ambayo inatufanya labda tujaribu kufanya maendeleo yetu kwa haraka zaidi. Tuna duka la kwaya.
We.
Duka la kwaya tunauza mchele super. Hauishi, upo.
Usimalize, tukitoka hapo utanipeleka.
Karibu sana. Ukiangalia kulia kwako, jengo linaloonekana jengo hilo ni jengo la kwaya.
Pale. Tena hata sio mbali. Oh.
Unaloliona ni jengo la kwaya. Asante sana. Alafu pili, tuna mashine ya kukoboa na kusaga.
Mashine ya kukoboa na kusaga.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio miradi ambayo inatuingizia mapato endelevu.
Okay.
Ukiachilia hapo basi tuna uimbaji kama mmealikwa labda kwenye harusi, matukio mbalimbali ya matamasha, tamisiba kwa namna fulani, zinaingia kwa namna fulani.
Matamasha.
Kwa hiyo mfuko wetu natuna na tunajisaidia kwa namna fulani tunapokuwa tuna mahitaji ya kifedha.
Okay. Sawa mwalimu kiongozi.
Asante sana.
Inasemekana panapokuwa na miradi mbalimbali, si kwaya tu, hata katika vikundi vingine, kile kitendo kile cha fedha kuwa na mzunguko pale katika kwaya, wakati mwingine inaleta hali ya kutokuelewana.
Ndio. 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 Ndio.
Mmejipanga vipi kukabiliana na hilo?
Tushukuru Mungu kwamba hatujapata mgogoro kama huo, kwa sababu tuna uongozi wetu na imani nao. Pesa yetu kila baada ya miezi mitatu tunakaa kikao, tunamsomea mwanakwaya na yeye anajua kabisa kwamba siku fulani tuliimba tukapata shilingi kadhaa, siku fulani ziingia pesa kadhaa, zimefanya kazi moja mbili tatu, na yeye anaiona. Basi ndio maana inatufanya tuwe na amani, tuna utulivu wa kutosha, hatuna vurugu kama hiyo
Mimi ni Tomaso. Jamani, mnaona taarifa za fedha?
kabisa.
Mbona mnaitikia kwa uoga hivyo? Taarifa za fedha mnaziona?
Hapo ndo nilitaka. Basi mimi niwapongeze sana kwa hatua ambayo mmefikia, sio kwaya zote, lakini basi baadhi walau zinasaidiana kujiinua kiuchumi. Kuna mpango wote wa kumuinua kiuchumi mwanakwaya mmoja mmoja mbali na huo utaratibu wa mshahara ambao utafuatia?
Mpango upo kama tunavyoeleza kwamba kwa mfano kama jengo hilo kuna sehemu fulani ambayo tumeitenga kwa namna fulani, japo yumo mteja kwa sasa hivi, lakini mipango inakwenda. Tuna mpango wa kupata vyerehani
Yeah.
wanaopenda kujifunza vyerehani, basi anajifunza akiwa na uwezo huo, basi anajitegemea kwake. Kama uwezo haupo, basi kunakuwa na vyerehani vya kwaya. Mradi wa kwaya utaendelea kwa mtindo huo.
Maruku mmejipanga eh?
Tuko vizuri.
Maruku safi! Maruku hai! Mwalimu tunaye hatuna? We, mwalimu tunaye hatuna? Makofi mengi kwake mwalimu. Mwalimu, naona kwenye kwaya idadi ya wanaume bado hairidhishi hivyo, lakini kina mama ama kina dada naona wapo kwa wingi vile. Vipi sasa, lini wanaume nao watafikia idadi ambayo inaridhisha kama wanawake?
Hili swala ni hata katika maandiko.
Ehe.
Bwana Yesu Kristo alipokuwa anafufuka, wa kwanza kufika kaburini walikuwa ni wa Aha.
Wanawake sisi.
Kwa hiyo akina mama ni wepesi wa kupokea, ila wakati mwingine ni wepesi pia wa kupoteza.
Kina Maria. Ehe. Kwa namna gani wanapoteza?
Ya, nina imani hiyo kwa sababu nikieleza nitachukua muda mrefu sana.
Ehe, eleza tu.
Akina baba wapo kutokana na mipango.
Uwanja wako mwalimu, eleza tu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Eleza tu. Tunajifunza.
Ya, mwanamama kwa ujumla kama maandiko yanavyosema ni kiumbe ambaye stamina yake ni ndogo kwa namna fulani.
Ehe.
Anapokea kwa haraka sana, lakini wakati mwingine anapoteza kwa haraka sana.
Okay.
Tunao wengi, lakini kupoteza kwao sasa, anajiunga kesho, anaolewa, anaondoka. Ndio kupotea.
Aha.
Umeelewa?
Kumbe kuolewa.
Aha.
Tatizo ni kuolewa.
Na kwaya imepoteza sasa hapo.
Haijapoteza.
Hata kama sio
Tunamwimbia Mungu popote, si ndio eh? Kwa hiyo wewe usitaki na kwaya yako waondoke huko wale.
amina, lakini naona wivu kwa sababu ni wa kwangu. Umewaita wa kwangu.
Ndio ni baraka, si ndio eh?
Amina.
Sasa na nyinyi basi muangalie wenzenu wa umuhumu ili mwalimu asipate shida, si ndio eh?
Yeah. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Haya, kina baba tunawapata vipi katika kwaya?
Ndio. Akina baba wapo, lakini kutokana na majukumu ya kifamilia, baba anapambana mpaka dakika wengine wako maofisini.
Wapo.
Kama wangekuwepo wote hapa, wako wengi wa kutosha kwa kweli. Kwaya imeshiba.
Lakini idadi ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume.
Ni kubwa kuliko wanaume. Hiyo ni iko hivyo.
Okay. Wanawake oye! Wanawake tunaweza!
Yamekuwa tena.
Wanaume mpo?
Tupo.
Wanaume mpo?
Tupo.
Sauti ya tatu, ya nne. We. Sasa na nyinyi muhakikishe kina dada wanabaki hapa hapa.
Hapo piga makofi jamani.
Sawa jamani? Na mtazamaji, ni kwaya ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu Maruku, Jimbo Katoliki la Bukoba, na matangazo yanakujia mbashara kutoka viwanja vya Maruku, au sio jamani? Piga kelele. Haya, mimi nataka uwape neno moja wanakwaya wanaokutazama. Wakati mwingine kwaya zinaonekana sio lolote wala sio chochote. Wengine wanaona kwenda kwenye kwaya ni kupoteza muda tu.
Ndio.
Unawaambia nini wanaokutazama?
Nashukuru sana mtangazaji, lakini nikupe haki yako kwamba umependeza
Ha, tumshukuru Mungu. Si ndio somo wa kwaya yetu? Si ndio somo wa kwaya yetu jamani?
kabisa kabisa.
Wakati mwingine nikija tuvae sare.
Amen.
Umesikia eh? Mwalimu, umesikia? Wakati mwingine naye nikukute sasa na shati ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu.
Yaani kesho tunashona suti. Nashona suti kesho ya kufanana hivyo. Asante sana.
Amina, na nyinyi mmenogea. Twende mwalimu.
Neno moja tu ambalo nataka niwahusie wanakwaya na walimu wenzangu. Utume wa uimbaji ni utume mgumu kibinadamu, lakini ukiwa na roho yenye utume kutoka kwa Mungu au una wito wako wa kiuimbaji, utaitumikia kwa mapendo makubwa. Utume wa uimbaji una njia ndefu, lakini ni njia ngumu sana. Kuna vikwazo vya kila namna.
Ndefu ngumu.
Ni sawa na mchungaji, unapokuwa na ng'ombe, ng'ombe wanakuwa wengi, labda 50, 100. Wapo wavivu kutembea, wapo wagonjwa, wapo wenye makusudi, wapo wenye mbio nyingi. Kwa hiyo utakuwa unahangaika, unakimbia kumleta mwenye mbio nyingi, huyu mgonjwa naye unamsukuma kwenda mbele.
Ni katika wanakwaya tunao wa namna hiyo. Sasa usipokuwa na uvumilivu wa kumvumilia kila mmoja kwa hali yake, kundi la ng'ombe au kundi la wanakwaya utalipoteza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunahitaji tuwe na subira, tuwe na moyo wa uvumilivu. Utume ni kuvumiliana.
Yes.
Ni sawa sawa na mafundisho ya ndoa. Ndani ya ndoa bila kuvumiliana hakuna malaika wanaoweza kuoana kama wanadamu hawa kwamba wakae kwa siku zote wanacheka, hapana. Kwa hiyo lazima msuguano upo, msipovumiliana mtatawanyika.
We.
Kwa hiyo na wanakwaya kuwaongoza au kama kiongozi lazima uwe mvumilivu kwa kila kondoo wako, umjue anatakiwa achungwe kwa machungo yapi ili kusudi aweze kutulia na aweze kuridhika. Nashukuru.
Amina. Makofi kwake mwalimu jamani. Sina mashaka na mwalimu Kabadi, bila shaka anawatunza vyema, ndio maana unaona wamependeza, wanaimba kwa furaha, wanaimba vile, yani unaona mwili mzima unaimba jamani. Makofi tena kwake. Mpeni raha mwalimu, mpeni raha. Mpeni raha mwalimu, mpeni raha.
Aye. Aye.
Makofi mengi kwake. Mwalimu, asante sana, nikutakia utume mwema.
Nashukuru. Asante sana, nakutakia utume mwema.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Haya.
Karibu sana Maruku.
Asante sana, mimi nimekaribia Maruku na mchele nitarudi nao, si ndio eh? Mchele tunao Maruku eh? Ah, mbona umecheka polepole? Mchele tunao eh? Na nitarudi nao. Makofi kwangu na mimi. Na maparachichi eh? Asante umenikumbusha. Ulijuaje? Haya, mtazamaji, raha hizi utazipata kupitia Tumaini TV. Nambari yetu ni hiyo, inapita chini ya runinga yako ni 0742773444. Mara hii tunakwenda kupata burudani nyingine tena kutoka kwa wana Maruku. Mpo tayari? Karibuni.
Nikitafakari ukuu wako na baraka unimiminiazo, naonja upendo mkubwa Bwana wangu, kamwe siwezi kukulipa kwa mema yo, nasema asante na shukuru, pokea chozi langu na shukrani Bwana. Pokea shukrani zangu kutoka moyoni mwangu, ni chozi la shukrani Bwana wangu, pokea, pokea,
Ajali na magonjwa, Bwana wangu waniepusha. Nikupe nini Bwana zaidi ya chozi la shukrani na mazao shambani, napata mavuno mengi. Nikupe nini Bwana zaidi ya chozi la shukrani?
Pokea chozi langu la shukrani Bwana. Pokea chozi langu la shukrani Bwana.
Umeibariki Bwana.
Pokea chozi langu la shukrani Bwana.
Unaubariki Bwana.
Pokea chozi langu la shukrani Bwana.
Umeibariki Bwana.
Pokea chozi langu la shukrani Bwana.
Baraka zako tele maishani mwangu zanizunguka.
Pokea chozi langu la shukrani Bwana. Ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe
Mungu wa ushindi,
ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe. Ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe
Mungu wa ushindi,
ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe. Nitakusifu milele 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 milele, nitakuimbia siku zote za maisha ya ujana wangu, nitakutukuza milele, ewe Bwana Mungu wangu mwema. Nitakusifu milele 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 milele, nitakuimbia siku zote za maisha ya ujana wangu, nitakutukuza milele, ewe Bwana Mungu wangu mwema.
Wewe ni Mungu wa baraka unayestahili kusifiwa. Nitakutukuza milele, nitakuimbia sifa.
Baraka ni wewe, Mungu wa ushindi ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe. Ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe Mungu wa ushindi, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe. Nitakusifu milele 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 milele, nitakuimbia siku zote za maisha ya ujana wangu, nitakutukuza milele, ewe Bwana Mungu wangu mwema. Nitakusifu milele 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 milele, nitakuimbia siku zote za maisha ya ujana wangu, nitakutukuza milele, ewe Bwana Mungu wangu mwema.
Wewe ni Mungu wa faraja unayestahili kusifiwa. Nitakutukuza milele, nitakuimbia sifa.
Ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe Mungu wa ushindi, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe. Ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe Mungu wa ushindi, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Mungu mwema wa baraka, ni wewe. Nitakusifu milele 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 milele, nitakuimbia siku zote za maisha ya ujana wangu, nitakutukuza milele, ewe Bwana Mungu wangu mwema. Nitakusifu milele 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 milele, nitakuimbia siku zote za maisha ya ujana wangu, nitakutukuza milele, ewe Bwana Mungu wangu mwema.
Ili na kipindi chake.
Jipe moyo, usiogope, usikate tamaa, Mungu yupo. Kaza mwendo, usiteteleke, usikate tamaa, Mungu yupo. Sasa inuka, simama, tembea tena. Ya Kutesayo ni ya muda tu, kwani Mungu anayajua yote, anayaona yote yana mwisho. Wewe inuka, simama, tembea tena, ya kutesayo ni ya muda tu, kwani Mungu anayajua yote, anayaona yote yana mwisho.
Pamoja na changamoto zote ulizo nazo na magumu yako yote uliyo nayo, usiogope. Mungu yupo, anakuona yeye na anakusikia.
Sasa inuka, simama, tembea tena, ya kutesayo ni ya muda tu, kwani Mungu anayajua yote, anayaona yote yana mwisho. Wewe inuka, simama, tembea tena, ya kutesayo ni ya muda tu, kwani Mungu anayajua yote, anayaona yote yana mwisho.
Yote uliyoyatarajia yametoweka, yote uliyoyashika yamedondoka. Usiogope, Mungu yupo, anakuona yeye na anakusikia.
Sasa inuka, simama, tembea tena, ya kutesayo ni ya muda tu, kwani Mungu anayajua yote, anayaona yote yana mwisho. Wewe inuka, simama, tembea tena, ya kutesayo ni ya muda tu, kwani Mungu anayajua yote, anayaona yote yana mwisho.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana. Maruku safi. Maruku mpo? Tupo. Hai lakini. Na mtazamaji, ni sauti nzuri kutoka kwaya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu Maruku, Jimbo Katoliki la Bukoba. Tunaendelea kutafakari nao matendo makuu ya Mungu kupitia utume huu wa uimbaji. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Nisikie miluzi huko nyuma. Haijafika Bukoba hiyo, nisikie miluzi. Wanaume mpo? Tukisema wanawake tunaweza, mnabisha. Wanawake oye! Nisikie vigelegele. Na mtazamaji, mimi nafika tamati. Natamani niendelee kubaki hapa Maruku, lakini da, muda nao sio rafiki kwetu jamani. Nibaki au niondoke jamani?
Ubaki.
Jamani, nibaki niondoke?
Ubaki.
Inabidi mkaniombee ruhusa sasa kwa mzee Yuda, sio? Mimi niwashukuru sana kwa muda wenu jamani. Mungu awabariki na hongereni sana kwa uimbaji mzuri. Haya, mimi ni washukuru sana bila kumsahau Mwalimu Kabadi. Sasa wewe bwana unapendaga sana kunichokoza. Umeona niko kwenye maiki fupi alafu unanifuata.
Nataka uwe mrefu kuliko mimi.
Nikapendeza.
Haya.
Nina mama mlezi wa kwaya hii.
Mama mlezi.
Anafanya kazi kubwa, ndio maana wanakwaya wanapendeza.
Oh, yuko mama mlezi?
Mama mlezi ataitwa huyu hapa.
Oh, mama mtoto kabeba mgongoni. Makofi tena kwake mama mlezi jamani. Mama, mama. Mama huyo. Mama, sijasikia vigelegele hapo hapo, vigelegele hapo. Na mimi kanipa mtindi. Zitaongezeka eh. Vigelegele na makofi kwa mama jamani. Mama, hongera sana kwa kuilea kwaya hii.
Asante sana.
Naambiwa ninavyowaona ni kwa ajili ya malezi yako.
Mungu ni mwema, ndiye anawezesha.
Nipe siri. Una watoto wa aina mbalimbali hapa, hawakusumbui sumbui watoto?
Hamna.
Kweli? Sema kweli.
Wana adabu kweli.
We, eti mna adabu kweli.
Wana adabu.
Jina lako mama?
Naitwa Magdalena William.
Magdalena William. Hongera kwa nafasi ambayo umeichagua.
Namshukuru Mungu kwa yote.
Okay. Mtazamaji pengine angetamani kufahamu jukumu kubwa lako hasa katika kwaya hii ya Maruku.
Ni mshauri na mwelekezaji.
Na mwelekezaji.
Wanajadili, wananishirikisha. Alafu pale ambapo naona ndivyo sivyo, nawaongoza twende hivi.
Okay.
Na wanautii.
Jamani, mnautii, mmesikia?
Wana upendo.
Mna upendo eh?
Alafu wana mshikamano.
Mna mshikamano pia. Makofi mengi kwa mama jamani. Haya, na mimi nafurahi leo kukutana na mama mlezi hapa, maana da nimefika hapa nina mtindo wa kutosha. Kwa hiyo ninaporudi da, mkiona nimeongezeka kilo kidogo ni kwa sababu ya mama, malezi nayo ananipa, si ndio eh? Makofi kwangu na mimi. Haya, mimi ni washukuru wote jamani, Mungu awabariki, mbaki salama na wainue kwa viwango vingine. Haya, shukrani sana kwa wenzangu waliohakikisha matangazo haya na kufikia hapo ulipo, akiwemo Michael Ali kwa upande wa kuchanganya picha, pamoja naye Meki Makali, lakini upande wa kamera amesimama Frank Godfrey pamoja naye Stadius Aristides Biarugaba. Makofi kwake huyu jamani. Amekuja nyumbani kwao Biarugaba, basi hatuna mashaka tuko na mwenyeji wetu pia jamani, si ndio eh? Haya, basi niwashukuru sana hapa napo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tukutane tena. Langu jina ni Mary binti wa Yuda. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Lakini tunakwenda kumaliza na wimbo mwingine, si ndio? Haya, mimi ni waage, tumwimbie Bwana katika roho na kweli, tujishangilie.
Shida na mahangaiko Bwana, huu ni wimbo usiokoma kinywani mwangu. Maumivu na mateso Bwana, nayo machozi yameyafumba macho yangu. Nakulilia Bwana, nakulilia, tega sikio Bwana, usikie kilio changu.
Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu. Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu.
Bwana utajibu.
Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu. Nasubiri.
Kwa unyenyekevu na kwa moyo radhi, mzigo wa shida na mahangaiko nitue Bwana.
Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu. Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu.
Bwana utajibu.
Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu. Nasubiri.
Zangu wa ndoa Bwana amegeuza ndoa kiwanda cha mateso, dharau pia matusi. Bwana, nimekuwa mtu wa huzuni na kilio, na kulilia Bwana, na kulilia. Tega sikio Bwana, usikie kilio changu.
Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu. Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu.
Bwana utajibu.
Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu. Nasubiri.
Kwa unyenyekevu na kwa moyo radhi, mzigo wa shida na mahangaiko nitue Bwana.
Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu. Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu.
Bwana utajibu.
Nasubiri, Bwana nasubiri utajibu. Nasubiri.
Bwana ukawii kuitimiza ahadi yako, mkono wako wenye nguvu.
Nasubiri, nasubiri utajibu.
Shida na mateso yangu Bwana utajibu.
Nasubiri, nasubiri utajibu.
Utanifuta machozi na kusema njoo mwanangu.
Nasubiri, nasubiri utajibu.
Wewe ni Mungu wa wote, Bwana utajibu.
Nasubiri, nasubiri utajibu.
Nasubiri Bwana, nasubiri utanijibu.
Nasubiri, nasubiri utajibu.
Nasubiri Bwana, nasubiri utanijibu.
Nasubiri, nasubiri utajibu.
Nasubiri Bwana, nasubiri utanijibu.
Nasubiri, nasubiri utajibu.
Mungu, yale tunayoyaweza tuyafanye kwa wema, yashindayo nguvu zetu tumwachie Mungu, yale tunayoyaweza tuyafanye kwa wema.
Pale tunapojipangia mambo yajayo, tusisahau ya kwamba Mungu ni wa kwanza. Sio mbali
sana tutakapokuwa kesho,
na kwa kuwa
kesho twaitengeneza leo, yashindayo nguvu zetu tumwachie Mungu, yale tunayoyaweza tuyafanye kwa wema, yashindayo nguvu zetu tumwachie Mungu, yale tunayoyaweza tuyafanye kwa wema.
Sauti Live.